Katika mjadala hapa kubwa zaidi, hasa katika bajeti ya mwaka huu, katika upande ukusanyaji wa mapato hasa kutokana na biashara ya kaboni. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu kwamba mwaka 2022 serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais tulikuja na muongozo na kanuni za biashara ya kaboni, kwa sababu eneo hili lilikuwa haijatumika vizuri. Mheshimiwa Spika, kipindi kile hali yetu ilikuwa sio nzuri katika swala zima la usimamizi katika eneo hili. Leo hii Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie kwamba bunge lako hili na serikali yako tukufu leo hii tumeshafikisha usajili wa miradi takribani 50 kwa mara ya kwanza, ambao hivi juzi juzi tumeshuhudia halmashauri ya Tanganyika katika eneo hilo karibuni waliweza kupata bilioni 14 kwa swala zima mapato katika biashara ya kaboni. Hii inatuonyesha jinsi gani usimamizi katika eneo hili utaweza kuleta manufaa makubwa sana katika nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba serikali imejipanga na tunaenda vizuri. Na mfano mzuri ni huu uliotokea hivi juzi kama nilivyosema, halmashauri ya Tanganyika ambao makusanyo yao ilikuwa wastani wa shilingi bilioni 2 bilioni 3, leo hii kwa mara ya kwanza wamepata bilioni 14 ndani ya vijiji vyake. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa sana. Lakini hata hivyo, kama nilivyosema, tayari tumesajili miradi takribani 50. Kati ya miradi hiyo miradi 26 ni sekta ya misitu, miradi takribani 14 ni sekta ya energy. Kwa hiyo hata katika swala zima la mpango wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan la kwenda katika nishati safi ya kupikia kupitia biashara ya kaboni, eneo hilo na tumeweza kufanya kazi kubwa zaidi, na hivi sasa tushukuru kwa baadhi ya makampuni sasa yameanza hatua kubwa sana, hasa katika swala zima la kupata majiko banifu na majiko mengine ambayo yatakuwa na gharama nafuu, kwa lengo kubwa kwamba wananchi waweze kuingia katika biashara ya kaboni.